Halo.
Hello,
Halo.
Helen,
Mama.
mzima?
Mzima, habari?
Salama. Joyce hapa naongea.
Nani?
Joyce Kiria.
Mami, shikamoo.
Marahaba, mzima?
Mzima, habari?
Salama kabisa, unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri, sijui wewe.
Ah, mi mzima.
Jamani, asante kwa live yako jana.
Kwa kitu gani?
Sema nilichelewa kuingia online.
Ehe, uliona maoni ya watu?
Nimeona kabisa, yaani wako sawa kabisa. Maana saa nyingine nilikuwa nasawa najilaumu, lakini kumbe ni sawa kabisa.
Mhm. Mm?
Nasema nilikuwa saa nyingine naona labda najilaumu, nilikuwa sitakiwi kumsema, lakini kumbe ni sawa, haitakiwi kuwa hivyo.
Kwa hiyo ya, kwa hiyo nilitaka tuongee kwa sababu kuna vitu pale sikuviona, nikatamani nijue kwa undani kidogo.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu wewe ulianza kuzungumzia after 5 years, lakini kabla ya 5 years wakati mnakutana alikuwa na hali gani? Yaani alikuwa ni mtu wa aina gani?
Yeah, ni dada.
Mm,
Mimi nimekutana naye kipindi naenda nimemaliza form 6, naenda chuo, ndio hapo mahusiano yalipoanzia.
mm, mm,
Hapo alikuwa na kibiashara chake tu kidogo kidogo, alikuwa anakiendesha, alikuwa na yeye ni fundi mzuri wa laptop, alafu pia alikuwa anauza memory card hizi.
mhm, mhm, mhm,
Ehe, tumeanzia Arusha.
mhm,
Kwa hiyo tukawa tumeendelea hivyo. Sasa nilivyoingia mwaka wa kwanza chuo nikawa mjamzito.
mhm.
Ehe, sasa baada ya kuwa mjamzito na yeye anaendelea tu na hiyo shughuli yake, mimi nasoma. Sema haikuwa shida kwa sababu wakati huo mimi nalipiwa ada vizuri tu na wazazi wangu.
Sasa ya, lakini wewe ukiwa mwaka wa kwanza ukapata mimba,
Ya mtoto wetu wa kwanza.
mliplani kwamba mnataka kuzaa, wewe uko chuo mwaka wa kwanza na yeye ndo kwanza na kibiashara chake hicho unachosema kidogo.
Hapana, hapana.
Kwa hiyo ikawa imetokea nyinyi wenyewe hamjajipanga.
Ehe, si unajua tena ujana.
Na sio tu unajua ujana Helen, yani hapa inabidi ukweli ni kwamba wanawake tunajiachia au kukosa maarifa kwa sababu yani kitu kikubwa ilitakiwa uwe unajua kabisa kwamba kama nashiriki ngono maana yake kuna mtoto au kuna magonjwa, lakini kama ni mtu ambaye una plani kuishi naye maana yake kuna mtoto. Je, tuko tayari kwa huyu mtoto kwa hatua hii ya sasa hivi? We financially umeshajiandaa na yeye kashajiandaa. Hivyo vitu huwa hatuzungumzi. Ndio maana unaona wanawake tuna lawama nyingi sana kwamba eh,
Tuna lawama nyingi, ni sawa, yaani uko sahihi, kwa sababu mi dada, nikwambie, mimi nimesoma private, yaani English medium, nimetoka nimeenda private, advanced nimeenda private.
mm, eh, mm,
Sikuwa na muda wa wanaume,
mhm, mm, mm.
yaani nilikuwa mlimbukeni, yaani si nikwambieje, sikuwa hata na boyfriend.
Ah, sasa unajua wala hata usiseme ulikuwa limbukeni au nini. Hivi vitu vinaenda tu kwa kujifunza kila siku kwenye maisha, kwa sababu sasa hivi meseji yako ulivyoituma, si umesema una ujauzito mwingine ambao ni mtoto wa tatu, na huyo mtoto wa tatu anakuja kipindi ambacho sasa bwana hana kazi kabisa, wewe ndio una kikazi ambacho unasema ukigundulika tu na mimba na kazi yenyewe inaisha.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa wewe umeshapata watoto wawili na huyo bwana, hii mimba ya tatu ulionayo bado utasema ni ulimbukeni au ni kitu gani?
Hapana, sio ulimbukeni, mimi mwenyewe nimeshangaa, maana njia ya uzazi niliokuwa natumia ni vidonge.
Ah, kwa hiyo ulikuwa unatumia okay.
Sasa sijui nini kimetokea, yaani sielewi.
Okay,
Yaani mimi nimekuja kujigundua nina mimba, yaani imekuwa kubwa, yaani hata sielewi, ukiniuliza sielewi.
okay. Sawa basi, labda naweza kuelewa kwamba ulikuwa una njia zako ambazo unazitumia ili usipate mimba, lakini imetokea kwamba umejikuta unayo. Okay, hapo sawa, kwa sababu mimi yani shida yangu ni kwamba lazima uwe unajua kabisa niko tayari kupata huyu mtoto na je, status yetu ya maisha kwa sasa ilivyo ni sahihi kuongeza mtoto mwingine? Hicho ndio kitu muhimu sana ambacho wanawake wengi hatukiangalii. Kwa hiyo kama ulikuwa una njia unayoitumia, lakini hiyo njia ndio pengine, you never know. Mimi sio mtaalam sana wa hizo njia za uzazi. Kwa hiyo hiyo tunaweza kusema labda ni bahati mbaya, kwa sababu ulikuwa unajua kabisa na una njia zako unazitumia.
Yaani nilikuwa natumia njiti, njiti ikawa inaniletea overbleeding.
Okay.
Sasa overbleeding ile nikabidi nibadilishe. Kubadilisha sasa ndo nikawa natumia vidonge.
Oh.
Muda wote huo natumia vidonge. Sasa sijui nini kimetokea hapa.
Okay. Angalau that is understandable kwamba yani at least hata wewe ulikuwa unajaribu kuona kwamba haupati mtoto ambaye hujajiandaa naye, lakini imetokea hiyo. Basi yeah, imetokea.
Ndio.
Sasa situation ambayo ipo kwa sasa, huyo mwanaume ameacha zile shughuli zake ambazo ulimkuta anazifanya toka zamani au shida ni nini?
Aliacha kipindi kile cha corona, mambo yalikuwa mabaya, kwa hiyo ilibidi afunge.
Mm. Mhm.
Sasa baada ya hapo mimi tukawa tumesema tubadilishe mazingira, tujaribu, maana sasa Arusha unajua ni jiji la watalii, so ikabidi tuhame.
Mhm. Mm.
Mimi nikaja huku sababu na kakaangu yuko huku.
Mhm. Mhm.
Nimekuja huku 2020 mwezi wa 9.
Mhm.
Maana mimi hapo pia nilipoteza kazi yangu, nilikuwa nafundisha
Mhm.
na yeye ikawa sasa shughuli zimeyumbayumba, kwa hiyo ikabidi nije huku kwa kakaangu anipush push kidogo.
Mhm.
Kwa hiyo nikaja huku nikapata kazi, lakini kazi yenyewe ilikuwa ya muda.
Mhm.
Yeye mwanaume huku akawa sasa hana chochote, ndio akaanza hapo sasa, akaanza hapo kunitegemea.
Wapi sasa ulikuja naye da au ni
Lakini hapana, mimi siko Dar, niko Mwanza.
mko Mwanza?
Tuko Mwanza.
Mhm.
Kwa hiyo baada ya kuja huku ikawa sasa mimi nalipa ada ya mtoto, kipindi hicho mtoto mkubwa ndo anasoma. Nimeanza maisha sasa. Huku nyuma mwenzangu yeye akawa amekosa sijui namna zile vitu ambavyo tulikuwa tumeanza navyo maisha na nini na nini, akawa anauza haniambii.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mwisho wa siku akawa ameuza kila kitu, afu mimi nilikuwa sijui. Baadaye nakuja kujua kwa taarifa, tukawa kama tumepishana, akasema anaondoka anarudi kwao.
Mhm.
Kwa hiyo akaenda kukaa kwao mpaka mwaka jana mwezi wa 6 ndo akaja huku,
Mm. Mhm.
tukaendelea na maisha.
He, kwa hiyo akaja tu kukujoin, yani from nowhere.
Lakini
Alikuwa kwao.
Yaani akaja tu kukujoin, yani bila mipango, bila mikakati, yeye mwenyewe ametokea kwao, hakuwa na kitu anachofanya.
yani wazazi walisema turudiane,
Nini?
walisema turudiane.
Wazazi walisema turudiane.
Nini?
Nasema wazazi walisema turudiane.
Yaani wazazi ndio walisema mrudiane.
Yes, sasa mama yangu ndio alikuwa anasema wewe huwezi kuishi, huyu umefunga naye ndoa, hata kama mmepishana, hayo ni mambo ya kuogeleka. Lakini mimi at that time, at that point nilikuwa nime move on
Mm. Ulikuwa umemove on, what do you mean?
na kazi, nime move on yani na maisha yangu, watoto nasomesha, japokuwa kwa mamangu.
Mm.
Kwa hiyo alivyokuja ndo tukaanza tena maisha, lakini sasa amekuja hana chochote.
Mm.
Nimeshamtafutia kazi mara mbili, akafanya hiyo moja kama kama mwezi mmoja na wiki, akaacha, akasema ngumu, inamuumiza mgongo ya kiwandani.
Mm. Mhm.
Basi na nyingine tena nimemtafutia, lakini yeye kusema atoke ende akatafutie kazi hawezi.
Mm. Mm.
Analala ndani, anagombana na usigeli, kwa sababu usigeli nimebidi niwe na usigeli kwa sababu yeye saa nyingine anaondoka anarudi usiku. Kwa hiyo watoto, mimi na mimi kazi yangu ya kufunga saa 4, nimepata tu sehemu ya kujiegesha nikeshia tu. Kwa hiyo nafunga mahesabu kwenye ofisi mbili. Kwa hiyo baada ya hapo narudi nyumbani saa 5 saa 6. Kwa hiyo lazima tu ningekuwa na mdada, na yeye asema hawezi kufanya kazi za ndani. Kwa hiyo zote nikawa nazifanya.
Na yeye anasema hawezi kufanya kazi ya ndani.
Naweza kufanya kazi za ndani, niamke mimi nifanye kazi, yeye labda atakachoweza ni kupikia watoto.
Mm.
Kwa nikaona tu hapa nahitaji msichana wa kazi. Kwa hiyo kuna muda alipo anasema naenda kwao, kwa hiyo hivyo.
Mm. Kwa hiyo mm.
Mpaka hili swala
Mhm.
mpaka hili swala ambalo limekuja kujitokeza sana, nikawa mkali na nikabidi niwaeleze nyumbani. Nyumbani ndo akamuuliza sasa, akamweka kikao, una mpango gani? Akasema yeye hajui chochote kitakachokuwa na kiwe, yeye hana kazi, hana namna ya kufanya.
Alivyokuwa hayuko na wewe alikuwa anaishije? Alikuwa hana kazi, alikuwa anakula nini? Alikuwa hali.
Alienda Dar kwa dada yake, akawa anafanya kazi
Mhm.
ya kuokota makopo, yani haya makopo analetewa, si wanauza, yani hivyo, lakini alikuwa anapata hela, alikuwa anapata hela.
Fine, fine. Yeah, yani that is the point.
Pointi ni hiyo kwamba alivyokuwa hayuko na wewe, alikuwa anafanya nini ambacho kilikuwa kinampa hela kama mwanaume?
Alikuwa anafanya kazi, alitafutiwa na dada yake ya kuokoteni makopo Dar es Salaam.
That is perfect. Yaani haijalishi anaokota makopo, anabeba zege, anafanyaje kibarua, lakini lazima kama mwanaume awe ana kitu ambacho anatoka anaenda kukifanya. Ni afadhali angebaki huko kwa dada yake alikokuwa anakaa akaendelea kuokota hayo makopo ili aweze kuendelea kujijenga yeye kama mwanaume, kuliko yeye atoke huko aje kwako alafu awe ni mtu wa kulala tu na kuamka na kuangalia TV na you know.
Ni kweli,
Yeah, kwa hiyo sasa wewe kabla yani ulikuwa hautakiwi kukubaliana tu na ushauri wa wazazi wako kwamba kwa sababu mmefunga tu ndoa mrudiane. Wewe ndio unajua maumivu ya kuishi na huyo mtu katika mazingira ya namna hiyo. Angekuja hapo akatafuta shughuli yoyote ambayo aidha akaendelea na hiyo hiyo ya kuokota makopo au nyingine yoyote, lakini mwisho wa siku anarudi, hata kama amepata 1,000 2,000, anakwambia mke wangu kuna hiki kidogo nimepata. Huyo mtu angalau unaweza yani ni mtu ambaye unaona kabisa future, anapambana, anahangaika.
ni kweli.
Sasa mtu ambaye analala ndani tu, wewe unasema kwa sababu mama akakwambia rudianeni, mlifunga ndoa kweli?
Leo sasa ikawa unajua tunapata pressure nyingi sana kwa wazazi, na mimi ningejua, nilimwambia mama, ningejua nisingerudiana na huyu mwanaume kwa sababu mwisho wa siku haya ni maisha yangu na watoto wangu. Yeye kazi yake ni kukaa tu, aende kijiweni, aangalie mpira, arudi saa ngapi, ndo maisha yake.
Hapana.
Ukimwambia kutafuta kazi anakasirika.
Ah, ah.
Sasa hivi ndo kaamua kuniacha kabisa, kaondoka,
Acha aondoke. Yaani huyo sio mwanaume kabisa, huyo ni shetani, huyo sio mwanaume kabisa.
kaondoka.
Kwa sababu jukumu kubwa la mwanaume ni kuhakikisha anapambana vyovyote vile atakavyoweza kufanya aweze kuleta chakula mezani kwa familia yake, ya mke wake na watoto wake.
Ni kweli.
Yaani hicho ndio kitu ambacho sifa kubwa kabisa ambayo mwanaume anatakiwa kuwa nayo ni hiyo ya upambanaji kwa moyo, kwa dhati, kwa mapenzi, kwa upendo, akijua kabisa ana familia ya kuhudumia. Lakini sio mtu ambaye anakuja analala hapo anakutegemea wewe utoke uende ukatafute, alafu yeye ana relax tu, anaridhika tu kulala usingizi na usingizi unakuja, anakaa hapo anaangalia TV ambayo hajui unalipia hela ya kulipia unaitoa wapi, hata kama anaona kazi yako, lakini wewe ndio unahangaika, yeye analala. Kweli bora mngekuwa mna biashara ambayo mnashirikiana pamoja, at least kuna kitu ambacho na yeye ana contribute kwenye hiyo biashara au kwenye hiyo kazi, lakini kulala tu hapana.
Ni kweli, ni kweli.
Na mi nafikiri sasa kuna mistake ambazo kuna makosa ambayo hapo umeyaona na ambayo baadhi ya wanawake wengi huwa tunafanya.
Yaani dada, yaani
Huwezi ukaamua kuchagua mwanaume mtu wako wa kuishi naye kwa pressure ya ndugu zako.
ni kweli,
Hata kama ni mzazi, ni wazazi, haitakiwi uchukue ushauri wao kwa mtu wako ambao unaenda kuishi naye.
ni kweli,
Wewe ndio unajua uzuri na ubaya wa huyo mtu. Sio hawaendi wao, sio mama yako anaishi naye. Yeye anakwambia tu uishi kwa sababu mlifunga ndoa. Sio sababu pekee ambayo inatosha kuendelea kuishi na mtu.
ni kweli.
Kwa hiyo hutakiwi kurudia hiyo mistake kabisa, na kama anarudi arudi akiwa na mipango ambayo inaeleweka ya kifamilia, sio kuja na kukutegemea.
Yaani kwa jinsi nilivyokuwa heartbroken,
Hakuna ubaya kukujoin, eh?
yani kwa jinsi nilivyokuwa heartbroken, kwa sababu naona kama ni mtu ambaye huwaga anarudisha maendeleo yangu nyuma. Nafanya kitu mwisho wa siku sasa, kwa mfano mtu anaweza anauza kila kitu, yaani ukifanya hichi inakuwa hivi.
Ndio hivyo. Sasa hutakiwi
Juzi ameondoka hapo akawaambia watoto, mi naondoka kwa sababu sina hela ya kuwalisha. Anawaambia watoto hivyo. Mi na mtoto wa miaka 6, miaka 4 dada. Yaani watoto wakaanza kulia, yaani watoto wako kwenye state ambayo sio nzuri. Kwa hiyo hivi napanga niende niwatoe, niende nikawakalishe chini niongee nao. Watoto wangu ni wa kike. Kwa hiyo yani nina tension kubwa. Ondoka, ameambia watoto maneno ya ajabu sana, na hata tu basi angeangalia hata wema kidogo ambao nimemuonyesha, lakini ndo niko kwenye hali hii na sijui nafanyaje, na kazi ndo hivyo. Ni kazi nzuri tu, lakini ilikuwa inaniwezesha kulipa ada na kodi na nini, lakini sasa ndo hivyo, sijui itakuwaje huko mbeleni.
ya sasa hiyo
Na alichomwambia babangu kwamba kama anataka hiyo nyumba aitoe, mimi siwezi kulea na wala siwezi kusomesha watoto.
ya sasa hiyo ni mistakes ambayo yani umeifanya na unataki umelea mwenyewe.
Nimeilea
Yani hapo inabidi upambane, ujue utatoka vipi kwenye hiyo stage na usirudie tena upumbavu huo.
sawa.
Usirudie kwa sababu ulikuwa tayari umeshachomoka. Ulipochomoka mara ya kwanza ukaenda zako huko ukajipanga, ukaweza kupata kazi, Wewe umekuja tena yani umechukua mtu ambaye anakuvuta nyuma kila siku. Hapo huwezi kusingizia, yani huwezi kukimbizana ukaanza kusema labda ni yani huo ni ujinga wako mwenyewe.
Ni kweli.
Ukupiga mahesabu yako vizuri. Mtu yoyote ambaye anakuja kwenye maisha yako lazima uhakikishe kwamba anakuja ku add value.
Ni kweli.
Anakuja yani mwanaume ndio, haijalishi umefunga naye ndoa, hujafunga naye ndoa, make sure ana add value kwenye maisha yako, sio kukurudisha nyuma.
Ni kweli.
Mwanaume anayekuja kukurudisha nyuma kwenye maisha yako, huyo sio mwanaume hata siku moja. Kwa hiyo sasa inabidi hapo upambane. Mimi na uhakika unaweza ukatoka. Kama uliweza kutoka huko Arusha, umehamia huko, ukamake it, ukatafuta kazi. Nao kwenye hiyo situation sio kwamba huwezi kutoka, isipokuwa umepita kwenye darasa lingine ambalo inabidi sasa ufungue macho zaidi.
Nijifunze. Akili ikue.
Ehe, exactly.
Akili ikue.
Yeah. Kwa hiyo ndio hivyo. Mimi niliona nahitaji kuongea na wewe sana kwa sababu niliamini kutakuwa kuna vitu vingi ndani yake ambavyo hujaweza kuviandika. Uliandika tu juu juu.
Ni kweli.
Ndio maana nikakwambia ukiingia online nipe namba nikupigie.
Yaani bado kuna vitu vingi sana.
Eh?
Yaani bado kuna vitu vingi sana. Sasa hivi ndugu zake wananilaumu, wananiambia mimi namtesa mtoto ndugu yao, yaani hivyo.
Achana nao.
Yaani inakuwa tatu.
Achana nao. Yaani wewe sasa hivi focus wewe mwenyewe kwanza uwe okay ili uweze kupita kwenye hiyo hali ulionayo wewe na hao watoto ambao tayari ushawapata. Yaani wewe ndio muhimu na hao watoto kwa sasa. Yaani hata wazazi wako sio muhimu kwa sababu aliyefanya wewe ukarudi hapo kwa sasa hivi ni mama yako, si ndio?
Ni kweli.
Kwa hiyo mawazo yao kwa sasa sio muhimu.
Mama ndiye alikuwa influence kubwa.
Kwa sasa mawazo yao hayakusaidii, yawe ya mama, yawe ya baba, yawe ya mtu yoyote kwako. Mawazo yani unatakiwa ufocus na wewe kwanza, uweze kurudi kwenye ustawi wako, uweze kusimama. Watoto hao wakishaongezeka wakawa watatu, uweze kuwa stable kabisa kuwahudumia, na kama baba yao anakuja, basi aje akiwa tayari na yeye amesimama, sio anakuja kuwa mzigo kwako.
Ni kweli.
Awe tayari amekuja na kitu, anakuja na mipango na mikakati ambayo unaiona kabisa hii tunaenda mbele, sio tunarudi nyuma.
Ni kweli.
Mm.
Ni kweli.
Yeah. Kwa hiyo ndo hivyo.
Mi nashukuru sana kwa counseling yako dada, yaani nashukuru sana. Yaani ilikuwa inabidi tu nishare na mtu ambaye ataelewa.
Pole Mm.
Yes, nashukuru sana. Mi nafikiri tu ni muda wa kujipanga, nijue nafanyaje.
Yaani wewe jipange sasa hivi, yani macho yako yote ya kuangalie wewe mwenyewe, usiangalie mtu mwingine yeyote, wewe kwanza, kwa sababu hali ulionayo ukitetereka tu, hata hao watoto wako wengine wawili hapo watakosa malezi.
Ni kweli.
Yeah, so wewe mwenyewe ndio unatakiwa ujiangalie wewe kwanza, hao wengine achana nao, sio muhimu.
Sawa. Be?
Asema hao wengine achana nao, sio muhimu, sijui mashemeji, sijui mawakwe, sijui hata huyo bwana mwenyewe, yani kwa sasa achana naye kabisa. Focus kwenye maisha yako, kwa sababu hana msaada wote kwa sasa, anakurudisha nyuma tu.
Ndio. Ni kweli. Ni kweli dada. Asante sana.
Haya basi, sawa, nashukuru.
Sawa, tutazidi kuwasiliana, nitakupa update. Ila tu nashukuru sana, Mungu akubariki sana.
So nitaka kukwambia ushauri wangu ambao nilikuwa nakupa, nilikuwa pia na rekodi kama sauti yako kwa ajili ya kushare na fans wangu, kwa sababu najua kuna wanawake wengi wanaingia kwenye mambo ya kijingajinga hivyo kwa kuto kujitambua.
Yaani waambie kabisa, yaani makosa niliyofanya ni mimi mwenyewe.
Mm.
Ni mimi mwenyewe kwa sababu ningekuwa na uelewa mzuri ningejua kwamba huyu mwanaume sasa hivi ni moja mbili tatu.
Yeah.
Kwa hiyo wadada wakae na wanaume, lakini wajue tu kwamba mwanamume ana pande mbili na anaweza akakuacha muda wowote.
Yeah. Mm.
Kwa hiyo ni wewe mwenyewe kujipangia unafanyaje na maisha yako.
Yeah.
Kama sasa hivi mimi nimebaki mwenyewe, hakuna mama.
Mm. Mm.
Mama yupo ananipigia simu sikatai, lakini sasa financially niko peke yangu, na hali hii watoto wananiangalia, kodi inaniangalia, huyu mwenyewe ananitegemea.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mm.
Mwanaume tangia ameondoka hajawahi piga simu ajue mimi naendeleaje au watoto wanaendeleaje. Yeye amefunga chapter ya maisha yake, anasema anaenda kwao.
Yeah.
Sasa mtu kama mtu wa miaka 36 unaenda kwenu kukaa,
Mm. Mm. Na
wewe utajua mwenyewe na watoto wako. Kwa hiyo wape somo tu, mimi hamna shida, hamna shida, wape somo, kwa sababu mtu ajifunze kupitia mimi.
mm. Mm. Watoto watoto ya asante, yaani umeongea vizuri sana.
Mimi nimeshawahi kumpa mwanaume mpaka kadi ya benki akaenda akachukua pesa.
Mm.
Hiyo waambie tunadanganyika na mapenzi, lakini mwisho wa siku mtu anakuja kukuchukia. Yaani unaona huyu ndio yule aliyekuwa ananipenda, huyu ndio yule alikuwa anasema ananipenda.
Shida ni kwamba hivi, yani wanaume wakibadilika, sisi wanawake uwaga tunaendelea kubaki, hatubadiliki.
Hatubadiliki.
Hamna shida. Yani ukuwa na mwanaume anayekupenda, anayekujali, hakuna tatizo, lakini akishabadilika, wewe kwa nini uendelee kubaki? Unaendelea kuexpect kwamba atarudi tena kwenye yale mapenzi aliyokuwa nayo, wakati yeye tayari anaendelea na watu wengine, anaendelea na maisha yake mengine.
Go.
Kwa hiyo inabidi yani tujifunze, mwanaume akibadilika, tuna wewe chapu unabadilika, unaendelea na maisha yako.
Ni kweli kama umebadilika, una move on. Kama jana ulikuwa unazungumzia kuhusu red flags hizo, yaani kwa mfano kama ningemwambia tu mama yangu kwamba mimi siwezi kurudi kwenye ndoa, kwanza aliuza kila kitu, hakunipa hata mia.